Kwa siku mbili zilizopita kumekuwa na video chafu zinazosambaa mtandaoni zikimuonesha Menina ambaye kwa sasa anajishughulisha zaidi na masuala ya ushereheshaji, yani MC. Sasa Area Code tumezungumza na mwanasheria Frank Nolan ili atueleze kisheria masuala ya kusambaza picha yapoje, mbali na muhusika, vipi kwa watu ambao wanatumiana, wazee wa connection wale. Anyway, Frank, karibu sana Block 89. Tungependa tueleze kuhusiana hii sheria inasemaje kwa wanaozisambaza.
Sheria ya makosa ya mitandao ya mwaka 2015 kifungu cha 14 inakataza kuchapisha kwa maana ya kusambaza au kutoa kwenye mitandao ya kijamii picha yoyote ambayo ni ya ngono au ni picha ambayo ni kinyume na maadili. Na sheria inasema kwa mtu ambaye atafanya hivyo na akakutwa na hiyo hatia, maanake atatakiwa kulipa aidha faini ya isiyopungua milioni 20 au kwenda jela kifungo kisichopungua miaka 7, au anaweza akahukumiwa kwa vyote viwili, kwa maana ya kulipa hiyo faini au na pia kwenda jela miaka 7. Sasa kwa mujibu wa sheria, unajua kuchapisha maana yake ni mtu ambaye atatoa kwenye mitandao. Kwa hiyo kwa maana yake inavyosambaa kwa wewe unaituma hiyo kwenye mitandao ya kijamii, maana yake unakuwa umetenda hilo kosa ambalo limeelezwa katika kifungu cha 14.
Sasa wazee wa connection, natumaini mmesikia, eh? Mkikutwa mmesambaza ni faini ya milioni 20 za Kitanzania au miaka 7 jela au adhabu zote mbili. Na sheria vipi kwa upande wa mtu ambaye yupo kwenye hiyo video ambayo inasambazwa? Sheria inafanyaje fanyaje pale, inachukuaje mkondo wake?
Ya, sasa unajua sheria ilivyo kwa mtu inazungumzia mtu anayesambaza. Kwa hiyo kwa kuanzia, maana yake itakamata kwanza mtu ambaye anahusika kwenye zile picha, ambaye ataisaidia jeshi la polisi.
Block 89.